Shirika la simu la taifa linaloundwa ni zao la kampuni au shirika la simu la posta na simu ambalo lilikuwepo huko nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii imeleta mswada huu bila kufanya utafiti wa wapi tulikoanguka wakati wa kampuni ya simu ya taifa TTCL. Tulikuwa na shirika la posta na simu, lilikuwa shirika moja lenye nguvu nchi mzima. Serikali ikaligawa hilo shirika, wakatengeneza kampuni ya simu ya taifa, wakatengeneza na shirika la posta na shirika la posta. Sasa leo tunarudi kuja kuanzisha shirika la simu la umma bila kuangalia kitu gani ambacho serikali ilikosea katika kubinafsisha shirika la posta, shirika la simu la taifa, kampuni ya simu ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa aliyekuwa waziri wa mawasiliano na uchukuzi wakati wa TTCL inabinafsishwa, Mheshimiwa Malki Mwandosya alisema yafuatayo, naomba nimnukuu. Mheshimiwa Mwandosya anasema, pamoja na nia njema ya kuanzisha mashirika ya umma, hatimaye yalikuja kuwa mzigo mkubwa kwa hazina yetu. Asilimia kubwa ilitegemea ruzuku ya serikali na baadhi yalikuwa muflisi. Teknolojia ilikuwa imebadilika sana na ili kuyafufua ingegharimu serikali na umma wa Tanzania kiasi kikubwa sana cha fedha. Uchumi wa nchi wakati ule usingeweza kubeba mzigo huo. Ndipo Chama cha Mapinduzi wakati ule kiliporidhia serikali ibakie na shughuli zake za msingi za utawala, ulinzi na usalama. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ilivyokuwa wakati wa kampuni ya simu inabinafsishwa ndivyo hivyo hivyo hali ilivyo hivi sasa. Kampuni ya simu inaenda kuanzishwa shirika la umma. Mwekezaji kwa mujibu wa taarifa zilizopo alinunua hisa asilimia mwekezaji alipewa kuendesha TTCL kwa hisa asilimia 35. Aliposhindwa kuendesha, alifanya hujuma ya kung'oa mitambo yote iliyokuwepo katika chuo cha TTCL kilichopo eneo la Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Alikifunga chuo hicho na kung'oa mtambo wa kutoa ankara kwa wateja ambao kwa mujibu wa wahandisi wa kampuni hiyo ulikuwa bado una uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilitegemea serikali ije na majibu ya hujuma iliyofanyiwa TTCL kabla ya kuanzisha kampuni ya umma ya TTCL. Majibu hayo hayajaja. Hakuna majibu kwa nini mwekezaji aling'oa mitambo, kwa nini mwekezaji hakuja na mtaji, na kwa nini serikali inanunua hisa kwa fedha ambazo yenyewe iliweka kwenye kampuni ya simu. Ubinafsishaji mzima wa TTCL ulitawaliwa na ulaghai, ulitawaliwa na ubinafsi, ulitawaliwa na mchezo mchafu wa kisiasa. Waliokuwemo wakati wa ubinafsishaji walichafuliwa majina yao kwa mbio za urais kwa sababu tu walisimamia kitu ambacho kila mtu alikiona TTCL inafilisika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya waziri kwamba mswada TTCL inaanzishwa ili kutoa huduma kwa umma, TTCL iliyopo sasa ni kaburi. TTCL haina nyenzo na haiwezi kuingia katika ushindani wa biashara wa sasa hivi. Na serikali haina uwezo wa kuweka mtaji mkubwa kabisa wa kuifanya TTCL iweze kuingia kwenye ushindani. Na mimi naamini Mheshimiwa Naibu Spika, hizi hatua zinazofanyika bila kufanya utafiti, tutarudi hapa ndani ya miaka 5 au baada ya miaka 5 na historia itatuhukumu, tutarudi kuja kubinafsisha upya shirika hili la umma tunalolianzisha leo. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, utafiti yakinifu katika hotuba mzima ya waziri hajaeleza serikali imefanya utafiti wapi ilikokosea na kwa nini sasa inarudi kuja kumiliki shirika lake la umma. Mimi nilitegemea kwamba serikali ingekuja na mswada wa kuuza hisa za TTCL kwa wafanyakazi wa kampuni ya TTCL ambao wamelitumikia taifa hili na shirika lao tokea lilipoanzishwa baada ya kuvunjwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini Serikali inasema inamiliki hisa 100% bila kuwa na mipango endelevu ya kuliokoa shirika hili la simu la taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, matatizo yaliyokuwepo kwenye uwekezaji, waziri, kampuni ya MCI ambayo ndio ilikuwa wamiliki wa hisa 35% za TTCL waliuziwa hisa hizo kinyemela, mchakato haukufuata utaratibu, na waliahidi kujenga njia za umeme, njia za simu 800,100 pamoja na kulipa dola za Marekani milioni 120. Fedha hizo hawakulipa na njia za simu hawakujenga, na serikali ikatoa fedha nyingine kununua hisa zenyewe za TTCL. Mwekezaji alitakiwa kuonyesha wazi wazi zabuni ya kununulia 55% za hisa za 35 za TTCL pamoja na kueleza njia watakazofunga katika kipindi cha miaka 4 hadi mwaka 2003. Kampuni iliyoshinda zabuni haikuweza kufanya yote ambayo walikubaliana katika mkataba. Lakini serikali iliendelea kubeba mwekezaji, kumkumbatia mwekezaji, kumpakata mwekezaji, wakati mwekezaji ameshindwa kulinda masharti yote ya mkataba wake. Leo serikali inatoa fedha za umma, fedha ambazo zilipashwa kwenda katika vijiji vyetu kulipia umeme, kulipia maji, kuhudumia wananchi wetu, lakini zinatumika kununua hisa ambazo ni mali ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili sisi hatuliungi mkono, pamoja na nia njema iliyopo, lakini tunafikiri kwamba ni lazima tungeanzia pale ambapo serikali ilishindwa kuliendesha shirika hili.